Umeshalipa. Anayetakiwa mwenye sheri airudishe ile kodi uliyoilipa wewe kwa kunywesha mafuta, aipeleke serikalini. Ukienda tu kunywesha mafuta umeshalipa kodi, na ile pesa anabaki nayo mtu mwenye sheri. Mwenye sheri anachotakiwa ni kuitoa ile pesa airudishe serikalini, kwa sababu wewe ile kodi hukumlipa mwenye sheri, umeilipa serikali ili kusudi ile fedha ikanunue madawa hospitalini, ikatengeneze mabarabara, ikasomeshe watoto. Mwenye sheri anaikatalia, na kuikatalia kwake ni kwa sababu hataki kununua mashine za EFD. Kwa sababu akiwa na mashine ya EFD akishakupa risiti, ukishalipa tu ile kodi ya serikali inaingia moja kwa moja. Sasa natoa wito na nataka nilizungumze hili kwa uwazi kabisa. Wote wenye sheri waliopewa muda wa kuweka EFD wafanye hivyo. Na natoa maagizo kwa mawaziri wote, waziri wa fedha na waziri wa viwanda, wale watakaoshindwa kuwa na hizo EFD wafutiwe leseni zao moja kwa moja. Yale masheri yao wakayatumie kwenye shughuli nyingine, wakitaka wakafyatulie matofali. Na hili nasema, natoa siku 14. Wale wenye sheri wote, uwe umekaa Chato, uwe uko Biharamulo, uwe uko Kagera, uko Dar es Salaam, hakikisha kuna hiyo mashine za EFD ndani ya siku 14. Ni mara 10 tusiwe na wafanyabiashara ambao hawalipi kodi, badala ya kuwa na wafanyabiashara ambao wanakataa kulipa kodi. Hizo kodi sio hela zao, ni hela za watu maskini wamelipa. Ukienda kununua tu mafuta umeshalipa, kwamba mtu nachangia serikali ikafanye kazi. Wewe mfanyabiashara unakatalia kodi ya watu maskini, never. Kwa hiyo wachague kufanya biashara au wakafanye biashara nyingine, wakavue samaki, wakalime matikiti maji. Kule ukilima hakuna kodi, na tumetoa kodi za wakulima wasinyanyaswe. Kwa sababu nchi yetu tulizoonea sana watu wanyonge kuwaomba kodi, tukasahau wakwepa kodi ambao ni wakubwa tulionao sisi. Tulizoea kutoa kodi kwa wafanyakazi kwa sababu wao wanakatwa moja kwa moja, tukasahau mahali kodi ambapo tunatakiwa tukusanye. Na ndiyo maana ninasema hizi mashine za EFD kwa wale wote wanaotakiwa kuwa nazo ni lazima wawe nazo. Hili la kufunga, wanasema mafuta yameadimika, wakitaka wafunge mwaka mzima, ni mara 10 tukose mafuta kuliko kuwa na wafanyabiashara wanaokwepa ushuru kwenye taifa hili. Mkulima anunue mazao yake aweke pale, wewe unapigwa na kodi hadi mafuta. Mawaziri jamani, nataka ili mlisimamie ndani ya siku 14, mwenye sheri yoyote ambaye atakuwa hana mashine za EFD na hataki kuzinunua, funga hiyo biashara yake na hakuna kuifungua. Funga moja kwa moja, na hata ikiwezekana siku zijazo tunalibomoa, kwa sababu pale si mahali pa kufanya sheri. Huwezi ukawa na jengo ambalo halifanyi kazi halafu liendelee kukaa pale. Ni lazima tuanze kubanana kwa ajili ya kuipeleka Tanzania mpya. Tumecheka mno, ni lazima sasa tujisimamie wenyewe. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi napenda niwaeleze ukweli, kwa sababu napenda niseme ukweli. Nilizaliwa kwa ajili ya kusema ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Nchi yetu tumechezewa mno.
Sasa hivi tunazungumzia kuhusu madini. Mheshimiwa mkuu wa mbunge amezungumza hapa. Wachimbaji wadogo wadogo wanazuiliwa. Tanzania ni yao, dhahabu ni yao, udongo ni wao, na wamezaliwa hapa ni kwao, lakini unakuta hawapewi leseni za kuchimba. Wanakuja watu wengine kutoka kwao, wanapafanya hapa ndio panakuwa kwao, na wanachimba kwa kutuibia, na tunawachekea. Ukimchekea nyani utavuna mabua. Piga hata mshale, ndipo wataogopa wengine. Na ndiyo maana tumeanza kuchukua hatua hizi kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya kweli. Nchi ni tajiri, lakini imekuwa ikiibiwa tu. Hapo una tuharage twako kodi. Hivyo nimesema ni marufuku kwa wakulima. Tumetoa na tumefuta tozo 80 za mazao ya kilimo. Ukibeba mzigo wako, na nazungumza hapa kwa watendaji, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wote wa serikali walizingatie hili. Ukimkuta mkulima amepakia tani moja ya mazao yake, anasafirisha kutoka wilaya fulani kwenda wilaya nyingine, hakuna kumdai kodi. Pakia pikapu yako, jaza mizigo yako, hakuna wa kukuuliza. Na hawa walio na mazoea ya kuchukua kodi za wakulima, nenda na wewe ukalime, ujaze na wewe tani moja ya chakula. Nimesema hakuna ushuru. Mmenielewa ndugu zangu wa Biharamulo? Hakuna ushuru. Kwa hiyo ukibeba ndizi yako peleka ukauze. Umelima peke yako, umetumia nguvu zako, hakuna mtu akuja kudai kodi. Wakitaka wakawadai kodi wafanyabiashara wenye masheni. Mkulima mwache nguvu zake, huo ndio mtaji wake. Kwa sababu amekuwa na tabia, una kagunia kamoja kampunga ushuru, una tumikungu 10 ushuru. Na ninyi ni waombe wakulima, ukiwa una mazao yako mengi, labda tani 20, usihangaike kukodisha lori la tani 20. Chukua gari la tani moja, peleka asubuhi tani moja, ukirudi saa 4 upite na tani moja hapo hapo. Ikifika saa 6 pita na tani moja, ikifika saa 10 pita na tani moja, saa 12 pita na tani moja, mpaka tani zako 20 zote uzimalize. Hiyo ndiyo zawadi ya pekee kwa awamu ya 5 kwa wananchi maskini. Mlituchagua bure, lazima tuwatumikie bure. Kwa wafugaji, pamekuwa na tabia, ukipeleka ng'ombe yako au mbuzi wako kwenye mnada, panakuwa na maushuru ya ajabu ajabu. Kuna mpaka ushuru wa kwato. Wewe utategemea wapi kambuzi kakose kwato? Kwa hiyo hayo maushuru ya kwato na maushuru mengine mengine zaidi ya 7 kwenye mifugo tumeyafuta. Kwenye uvuvi zaidi ya kodi 5 tumezifuta. Tunataka Watanzania wakulima wenye maisha ya chini yainuke, wawe na maisha ya juu. Na ndiyo maana tumekuwa tukisisitiza hapa kazi tu. Watanzania wakulima, fanyeni kazi ili muweze kubadilisha maisha yenu. Ndiyo maana mimi nawachukia wavivu. Ninapenda kila mmoja mwenye nguvu ya kufanya kazi na afanye kazi. Hata kwenye maandiko wanasema na asiyefanya kazi na asile. Palikuwa na makodi ya ajabu ajabu kwenye kama uliokuwa unafaniziwa wa Tanzania. Wengine wamehongwa vihela hela, wanalopoka tu kwenye vyombo.
Wanashindwa kuelewa mateso ya Watanzania wanayoyapata. Biharamulo hapa kila mahali wamekuwa wakipata dhahabu, hata kuelekea nani, kijiji gani kule, kijiji gani kule mlipopungua dhahabu ukiwa unaelekea Ngara, Busiri, Genge Saba na maeneo mengine, mkivumbua, mnaovumbua ni nyinyi. Halafu wanakuja wengine wanasema ni wawekezaji, unakuta saa nyingine hata wazungu, si wakawekeze kwao. Kwa hiyo umezungumza, mmevumbua maeneo yote. Nitawaelekeza waziri wa nishati ahakikishe wachimbaji wadogo wadogo ndio wanapewa hiyo leseni. Ni lazima sisi Watanzania tujijali wenyewe, hakuna mtu atakayekuja kutusaidia. Na ndiyo maana ndugu zangu wana Biharamulo, nimeona niyazungumza haya kwa sababu tuna lengo la kuleta Tanzania mpya kwa ajili ya Watanzania wote. Barabara hii imejengwa na CCM, lakini wanaopita hata Chadema wanapita hapa, hata Kafu wanapita humu humu, NCCR wanapita humu humu, na inawezekana hata siku nyingine wakiamua kuandamana wataandamania humu humu kwenye lami. Maendeleo hayana chama, na ndiyo maana katika uongozi wangu nataka tuipeleke Tanzania mbele kwa ajili ya kuwatetea wananchi wanyonge. Tunapokuwa na barabara nzuri kama hii, mtafanya biashara. Ukiwa na matikiti maji yako yatakwenda kuliwa Kampala au hata Dar es Salaam, kwa sababu zamani Biharamulo usafiri ilikuwa ni tatizo. Nasema uongo ndugu zangu? Leo ukisimama tu pale njia panda unaona mabasi ya kila aina. Unaweza ukachagua, leo napanda basi tu la kijani, leo ninalisubiri linalotoka Kampala linaitwa Osaka, leo ninataka nipande, unachagua. Haya hayakujileta, kuna watu walihangaika. Na mimi napenda nikupongeze sana chama changu cha Mapinduzi kwa kufanikisha mafanikio haya. Sasa hivi kwa mfano, ninafahamu tumekuwa na hospitali yetu teule ya Biharamulo, ni ya siku nyingi. Miaka ya nyuma hospitali ya Biharamulo haikuwa hivi, wala majengo hayakuwa mengi hivi. Mimi nimeshawahi kulazwa hospitalini hapo. Pana mabadiliko, lakini tumeamua kupitia Wizara ya Afya katika bajeti ya mwaka huu tutaanza kuongeza madawa. Bajeti ya madawa imeongezwa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 250. Hivi karibuni mmemsikia waziri wa afya akizungumza kwamba tunataka hata madawa yashuke bei. Zamani madawa tulikuwa yakiagizwa nje, yakija yanapitia kwa maajenti wa hapa katikati, nao ndio wanaiuzia serikali. Sasa tumebadilisha utaratibu, serikali ndio itakuwa inaagiza madawa nje, inakuja kuuza moja kwa moja kwa bei ya chini. Tunataka tuwapunguzie maumivu wa Tanzania walio masikini. Huwezi ukafanya biashara na mgonjwa, hapo utakuwa unamsaidia shetani aliyempa ugonjwa huyo mtu, na wewe unasaidia kumuumiza zaidi. Tunataka madawa yashuke chini. Yanaposhuka chini, maana yake serikali imefanya kitu kikubwa kwa wananchi. Tumeamua elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari iwe bure.